A'udhu billahi samil alim minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nahmaduhu ta'ala wa nasta'inuhu wa nastahdihi. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fahuwal muhtadi wa man yudlil falan tajid lahu waliyyan murshida. Nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fi alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'an rizqan tayyiban wa taqabbal du'a mustajab. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma ighfir lana wa liwalidina wa mashayikhina wa lakum la haqqa alaina bi rahmatika ya arhamar rahimin. Ndugu watazamaji, tunaendelea na darasa yetu, na tulikuwa katika vipindi vilivyopita tulizungumzia kuhusiana na tahara, lakini vile vile tukazungumzia kuhusiana na namna ya kuitekeleza ibada ya sala. Sasa leo hii tunaendelea tuongelee katika kipengele ambacho miongoni mwa vipengele muhimu sana, nacho ni kipengele cha kuizungumzia swala ya jamaa. Ndugu zangu katika imani, kama tunavyoelewa kwamba pamoja na kufaradhisha swala, lakini Uislamu umependeleza kwamba hii sala isaliwe si mtu tu kuisali peke yake. Kuna sala ambazo mtu anazisali peke yake, na hizi kawaida ni sunna za mara kwa mara, lakini kuna sala ambazo kwamba ni za faradhi, na hizi hasa kwa wanaume husaliwa katika hali ya jamaa. Sasa tujiulize kwa swala kwanza, je, swala ya jamaa nini? Ni hukumu ya swala ya jamaa? Nini hukumu ya swala ya jamaa? Wanazuoni wameelezea na kulichambua swala hili na wanazingatia swala ya jamaa kwa kuangalia maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, lakini vile vile kuangalia Qur'ani tukufu, ambapo tukija tukiangalia tunakuta kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia mtume wake sallallahu alaihi wasallam, fa idha kunta fihim fa aqamta alaihimus sala. Allah Subhanahu wa Ta'ala anamuelezea mtume wake juu ya kusimamisha sala, kusimamisha sala masahaba ridwanullahi alayhi, na anawaambia kwamba na ukiwa nao hao masahaba ridwanullahi alayhi na ukawasimamishia sala, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala anamwambia mtume wake sallallahu alaihi wasallama kwamba kundi moja miongoni mwao lisimame. Sasa ilipotokezea aya kama hii ambapo inaelezea juu ya hukumu, juu ya kutakikana masahaba ridwanullahi alaihim kutekeleza ibada ya sala katika hali ya kivita, hali ambayo kikawaida watu wanapokuwa katika vita, wapo katika mapigano, watu wanasubiria, wapo katika hali ya kujiandaa kukabiliana na maadui zao, lakini bado Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anaambiwa kwamba asimamishe sala na kupangiliwa namna ambavyo kwamba watu wanatakiwa sali, pamoja na kwamba wapo katika hofu ya namna hii ya kivita. Hili likawa ni aina moja ambalo wanawazuoni wamelichukulia, wakaona jinsi ambavyo umuhimu wa kuitekeleza ibada hii ya sala. Lakini vile vile tuelewe kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama alishaelezea huko akisema kwamba lau watu wangelikuwa wanazielewa zile zilizomo katika fadhila zilizomo katika sala na zilizomo katika safu za mbele. Na Mtume sallallahu alaihi wasallama akaelezea vile vile kusema kwamba athqalu salawat ala almunafiqin salatu al-isha wa salatu subhi, kwamba sala zilizokuwa nzito zaidi kwa wanafiki ni sala ya Isha pamoja na sala ya alfajiri. Sasa yote haya anaelezea na Mtume sallallahu alaihi wasallam alifika mahala ambapo kwamba anasema na lau kama najua yaliyomo na lau kama watu wangelijua yaliyomo katika swala hizi mbili, swala ya Isha na swala ya asubuhi, wangeziendea japo huku wanatambaa. Na halafu akasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi, na kwamba akaelezea kwamba yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam alifika mahala kudhamiria kwamba lau anadhamiria Mtume sallallahu alaihi wasallam atoe amri ya kuwataka mtaka mtu kwamba kukimiwe sala, baada ya kukimiwa sala halafu aamrishe mtu awasalishe watu, awasalishe masahaba ridwanullahi alayhi.
Sasa wakati ambapo kwamba atakuwa anapowasalisha, halafu yeye Mtume sallallahu alaihi wasallama atoke, anapotoka Mtume sallallahu alaihi wasallama aelekee kwenye majumba ya watu, aangalie watu ambao hawatokuwa wameitikia wito wa kutekeleza ibada ya sala, basi aziunguze nyumba zao kutokana na jambo hili, kwa aziunguze nyumba zao kwa moto. Sasa haya Mtume sallallahu alaihi wasallam anapoelezea haya yanaonesha umuhimu wa sala ya jamaa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kwamba salatul jamaa tafdhulu salat al-fard bi 27 daraja, kwamba sala ya jamaa ni bora zaidi kuliko sala inayosaliwa na mtu peke yake kwa daraja 27, katika riwaya nyingine 25 na nyingine 27. Na vile vile imetokezea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuja mmoja masahaba ambaye alikuwa ni kipofu, akamwelezea juu ya uzito ambao anaupata huyu sahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam anapotoka, kwamba ni mbali na hana mtu maalum wa kumuongoza kuja katika msikiti wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akamwomba ruhusa kwamba apate ruhusa huyu bwana ya kusali nyumbani kwake. Hatua ya mwanzo Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa kama amempa ruhusa hivi, lakini baadaye akamuuliza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, je, unasikia wito wa sala? Huyu bwana akasema naam, akasema ndio. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi itikia wito, itikia wito wa sala, itikia wito wa sala. Sasa hadithi kama hizi na hadithi nyingine zilizokuja mbalimbali, wameonelea baadhi wanazuoni kwamba swala ya jamaa ni fardhi, jambo la lazima juu ya kila Muislamu mwanamume. Muislamu mwanamume ni lazima asali sala ya jamaa, sala ya jamaa. Na hadithi zimekuja hadithi nyingi zikielezea uzito wa jambo hili. Ingawa kuna baadhi ya wanazuoni ambao wameona kwamba sala ya jamaa ni fardhu kifaya, lakini makauli maarufu ambao ipo katika mategemezi hasa katika baadhi ya madhahibi kama vile madhhabi ya Imam Ahmad bin Hanbal, unaona kwamba sala hii ni fardhi, ni lazima kwa kila mtu. Na iwapo kwamba mtu atatoka asali sala ya jamaa, asali sala peke yake hali ya kuwa anasikia wito kutokana na hadithi za namna kama hii, basi mtu wa namna hiyo atakuwa si mwenye kukubaliwa sala yake. Kwa hiyo tuchukue hili eneo la kwanza ambalo kwamba sala ya jamaa inachukuliwa katika hukumu hii kwamba ni fardhu aini au ni fardhu kifaya, na tuihimize sala hii kwa kusema kwamba kila mmoja ajibidiishe kwa kuelewa kwamba ni fardhi inayotakikana kwamba yeye awe ni mwenye kuitekeleza katika jamaa sala hii. Sasa lakini sala ya jamaa, tunapozungumzia sala ya jamaa na umuhimu wote na hadithi hizi zilizokuja, nini ni hikma yake? Sala, hikma zake, hikma za sala ya jamaa zina hikma ya sala ya jamaa ina hikma nyingi sana, lakini miongoni mwa hikma hiyo ni swala zima la kujuana na kutambuana. Siku zote watu ambao wanaishi katika mahala pamoja, katika jamii moja, wanatakiwa waishi katika hali ya upendo, na katika vitu ambavyo vinajenga upendo ni kitu kile ambacho kinapelekea watu waweze kutambuana. Iwapo kwamba watu hawatambuani, basi upendo unakuwa unapungua, lakini watu wanapotambuana na kufahamiana, basi mapenzi yao huongezeka. Na jamii yenye watu wanaopendana ni jamii ambayo itaishi katika maisha yaliyokuwa mazuri, maisha ambayo yaliyokuwa ya kuhurumiana, maisha ya kujaliana, maisha ya kushirikiana. Na umma ambao unaishi katika sifa za namna kama hii, basi ni umma ambao unaotarajiwa kupiga maendeleo na kupiga hatua za kimaendeleo katika dunia, na vile vile kujipigia hatua katika kuelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hii ni moja ya hikma ya sala ya jamaa. Lakini vile vile katika jambo lingine, sala huu mkusanyiko ambao unapatikana kwa watu wakati wa sala, basi inapelekea hizi nyoyo kukaribiana na kuwa mahala pamoja. Na ndio maana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akihimiza akupangilia safu zetu kisawasawa, lakini alifika mahala anasema kwamba fala takhtalifa fatakhtalifa qulubukum, fala takhtalifu fatakhtalifa qulubukum, msije basi mkatofautiana zikapelekea kwamba nyoyo zenu zikawa ni zenye kutofautiana. Nyoyo zinapotofautiana basi zinapelekea watu kuanza kutengana na kuwa mbali Kifikira, kimawazo, kimtazamo, kimaisha, jambo ambalo linapelekea kwamba jamii isiwe katika hali ambayo inayotakikana. Lakini kadri watu wanavyokuwa katika hali ya kukusanyika pamoja, nyoyo zao zinakuwa karibu, kujua kwamba matatizo yao wanayatambua kwa pamoja, wanajua nani yuko ana hali gani, yupi. Hili litapelekea kuzidi kuimarisha mshikamano katika Waislamu. Lakini jambo lingine ni kuonesha vile, kudhihirisha nguvu katika nini, katika ibada, kutia nguvu, nguvu za kutekeleza ibada hupata nguvu, utekelezaji wa ibada hupata nguvu pale kila mtu anapoona kwamba na wenzake wanashirikiana naye, wako pamoja naye, naona namna gani ambapo kila mtu anahamasika. Mfano katika wakati mbalimbali ambapo unakuta kwamba watu wanapotoka kuswali swala zaidi, unakuta kwamba kila mmoja anapata hima ya kuweza kushiriki katika ibada. Bali wakati mwingine hata ambaye kwamba pengine amepata uvivu, amepata kuwa hana hima kutekeleza ibada, lakini anapowaona wenzake wanakusanyika kwa wingi, hili humsukuma vile vile kumpa nguvu za kumfanya kwamba awe ni mwenye kutekeleza ibada hii. Kwa hiyo miongoni mwa mambo ambayo faida na hikma zinazopatikana katika swala ya jamaa ni swala zima la kutia nguvu utekelezaji wa ibada. Lakini kama tulivyogusia swala zima ambalo la kuunganisha nguvu na kuepusha mifarakano, labda kuangaliana hivi na vile, kwa sababu kila mtu anapojikuta anasimama katika safu akiwa amesimama kama mja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, bila kujali rangi, bila kujali hadhi, bila kujali, kila mmoja yupo katika eneo lake. Hakuna nafasi kusema kwamba katika sala kwamba kuna eneo maalum kwamba hili labda watakaa wenye nafasi fulani, hili watakaa wenye nafasi fulani. Hapana, la, kila mtu anakaa pale ambapo safu zilipoishia, hapo ndipo anaposimama na kutekeleza ibada. Na hii unaunganisha nyoyo na kuzifanya kwamba watu wasije wakapimana kwa sababu ya rangi zao, kwa sababu ya vyeo vyao, kwa sababu ya lugha zao. La, kitakachokuwa kinawapima ni kila mmoja ambaye anakuwa mbele. Ni yupi ambaye anakuwa mbele? Anakuwa safu ya mbele. Hawi safu ya mbele mtu kwa sababu ya hadhi yake, hawi safu ya mbele mtu kwa sababu ya cheo chake, hawi safu ya mbele kwa sababu ya rangi yake. Anakuwa safu ya mbele kwa hima yake ya kumwelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kadiri anapowahi akakaa katika safu ya mbele, hili ndilo ambalo linamfanya kwamba awe mbele. Inna akramakum inda Allahi atqakum, hakika mcha mwenu Mungu zaidi ni yule aliye na hadhi zaidi, ni yule ambaye anayemcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inawezekana kwamba huku nje katika maisha ya kawaida mmoja wetu akawa ni mtu bilionea, mtu mwenye uwezo mkubwa sana, lakini anapochelewa kuja katika sala basi ataishia kusali safu za nyuma, au wakati mwingine anaweza akasali pengine kama msikiti umejaa akasali hata nje ya msikiti, na yule maskini ambaye hana shughuli nyingine nyingi za kufanya akawahi msikitini akabaki katika safu za mbele. Lakini vile vile miongoni mwa faida za sala ya jamaa vile vile zinawakatisha tamaa na kuwahuzunisha maadui wanaomfanyia adui Allah Subhanahu wa Ta'ala pamoja na dini yake. Anapoona kwamba watu wamehudhuria kwa jamaa, wamehudhuria kwa wingi katika kutekeleza ibada ya sala, basi hili linawakatisha tamaa wale maadui ambao ni maadui wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, maadui wa Allah Subhanahu wa Ta'ala na dini yake. Kwa hiyo hili miongoni mwa faida kubwa ambazo anazipata mtu anayetekeleza swala katika hali ya ujamaa. Lakini vile vile ni kujiongezea thawabu kama tulivyosema hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama aliposema kwamba swala ya jamaa ina fadhila bora zaidi kuliko swala ya mtu anayeswali peke yake kwa daraja 25, katika riwaya nyingine daraja 27. Kwa hiyo hili ni inaonyesha umuhimu wa kutekeleza ibada ya swala katika swala ya jamaa. Kwa hiyo tunapaswa kwamba kama Waislamu, hasa Waislamu wanaume, kuhakikisha kwamba swala za jamaa hazitupiti. Kila mmoja anahakikisha anafanya hima, na inatakikana kwa kweli ili mtu kufikia nafasi iliyokuwa bora zaidi, basi inampasa kwamba kila unaposikia adhana, basi unaposikia adhana unahakikisha kwamba unaelekea kuitikia wito huu wa adhana.
Haipasi kabisa mtu ambaye muadhini ameshaadhini akisema kwamba Allahu Akbar, Allahu Akbar, maana kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mbora kuliko kitu chochote kile, halafu huyu mtu akakuita akisema kwamba hayya ala salati, hayya ala falah, njoo katika sala, njoo katika kufaulu, halafu ukabaki kwamba wewe unaendelea na shughuli nyingine ambazo ni shughuli za kidunia. Inachotakikana ni kumuitikia mwenye wito, na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akatangaza, idha nudiya lis-salati min yawmil jum'ah fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay'. Mnapolinganiwa kwa ajili ya siku ya Ijumaa, basi hakifanyeni, nendeni fanyeni pupa kuelekea kwenye utaji wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na muache shughuli nyingine hizo ambazo ni shughuli za kujipatia maslahi ya kidunia. Kwa hiyo hizi ni baadhi ya hikma na fadhila zilizomo ndani ya sala ya jamaa ambazo inatakikana kwamba kila mmoja wetu anapaswa kwamba awe ni mwenye kufanya bidii na jitihada kuhakikisha kwamba anapata fadhila hizi, hapiti na fadhila hizi, na anapokuwa katika hali zake za kawaida, kama hana tatizo la kiugonjwa au hana tatizo la kimaradhi au safari, basi ni kuhakikisha kwamba sala zake zote anazisali hali ya kuwa akizisali katika hali ya kuwa ni mtu ambaye anasali katika jamaa. Asijisalie tu mtu peke yake, salie tu mtu peke yake. Sala ambazo mtu anapaswa kwamba anatakikana azisali peke yake ni zile sala ambazo zinasaliwa, sala za sunna, sala za tasawuf ambazo inapendeza zaidi mtu awe ni mwenye kuzisali katika nyumba yake. Kwa hiyo hivi kwa ufupi tumezungumzia kuhusiana na sala ya jamaa, na kwamba sala hii ina umuhimu mkubwa sana, na ndio maana baadhi ya wanazuoni wakaona kwamba ni lazima mtu sala, ili sala yake iwe ni yenye kukubalika, basi aitekeleze sala hiyo katika hali ya jamaa, asiswali sala peke yake, lakini aiswali katika hali ya kuiswali kwa jamaa. Ama mtu kuswali sala peke yake, basi afanye hivyo katika hali tu ya kidharura, kwamba hana uwezo wa kutekeleza ibada hiyo, ima yupo katika safari au ana dharura za kimaradhi na namna kama hiyo. Na ili sasa sala iwe ya jamaa, tunazungumza sala ya jamaa, inapaswa kwamba kuwepo mtu ambaye anaitwa kwamba ni imamu na mtu mwingine ambaye anaitwa ni maamuma. Mtu ambaye anapaswa kuongoza hiyo sala ni mtu ambaye anaitwa imamu, na yule anayeongozwa anaitwa kwamba ni maamuma. Kwa hiyo hapa tutaangalia kwa ufupi kuhusiana na ahkamu zinazohusiana na huyu mtu ambaye anastahiki kuwa ni imamu. Ni mtu gani ambaye anastahiki kuwa imamu? Mtu gani anastahiki kuwa imamu? Uislamu kama ambavyo tunasisitiza siku zote kwamba ni dini ambayo inagusa vipengele vyote vya maisha. Pia katika eneo hili la swala ya jamaa, Uislamu umeweka utaratibu kwamba awepo mtu ambaye ni imamu na awepo mtu ambaye ni maamumu. Sasa huyu imamu ambaye yeye atakuwa anaongoza swala, basi inampasa kwamba awe na sifa ambazo anastahiki kuwa nazo. Katika sifa hizi, sifa ya kwanza kabisa baada ya kusha kuwa kwamba yeye ni Muislamu, anapaswa kwamba awe ni mtu ambaye anakitambua vizuri kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisema kwamba falyaummukum aqra'ukum likitabillah, basi na watangulie katika kutekeleza ibada hizo za sala, awaongoze katika ibada hizo za sala yule ambaye ni mjuzi zaidi wa kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Yule ambaye ana ujuzi mzuri zaidi wa kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, basi huyu awe atangulie. Na ujuzi wa kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala unawakilishwa hapa kwa jambo la kwanza ni kuwa awe ni mtu ambaye ana ujuzi wa kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala katika kukisoma, lakini vile vile awe na ujuzi wa kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala kujua fiqhi ya kile kilichomo ndani ya kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Tutasimama hapa na tutakuja kuendelea na eneo hili la kuzungumzia baadhi ya mambo ambayo anayopaswa kuwa nayo imam ili awe ni imam atakayeongoza swala za jamaa. Sasa ili mtu awe ni imam, kuna baadhi ya sifa muhimu inampaswa kwamba awe nazo.
Sifa hizi, miongoni mwa sifa hizi, sifa ya kwanza kabisa ni mtu huyo awe ni mjuzi zaidi, msomi zaidi wa kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallama akisema kwa mfalia ummukum aqra'ukum, basi nawe ni mwenye kuongoza katika ibada yenu ya sala yule ambaye atakuwa ni mtambuzi mzuri, ni mzuri zaidi katika kukisoma kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Na kukisoma kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala kinapasa kizingatie haya yafuatayo. Kwanza ni usomaji mzuri. Usomaji mzuri wa kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Iwapo atatokezea watu wawili na mmoja anapaswa kwamba awe ni imamu na mwingine awe ni maamuma, basi tunaangalia mtu ambaye usomaji wake hasa katika suratul Fatiha ambayo ni nguzo katika nguzo kama tulivyozungumzia katika vipindi vilivyopita, hasa katika suratul Fatiha ambayo ni nguzo, ni yupi ambaye anaisoma vizuri zaidi suratul Fatiha? Kwa hiyo huyu ambaye anasoma vizuri suratul Fatiha, anasoma vizuri Qur'ani, huyu anapaswa kuwa awe mstari wa mbele, awe ndio kiongozi wa kuiongoza sala, kwa sababu miongoni mwa sharti za sala ni kusoma Qur'ani, na miongoni mwa sharti hizo ni kusoma suratul Fatiha. Sasa iwapo kwamba mmoja wapo atakuwa si msomaji mzuri wa Qur'ani, anaweza akatia dosari, akamtilia dosari mtu ambaye ana ujuzi zaidi wa kusoma Qur'an. Kwa hiyo ni jambo ambalo kwamba la kwanza hili. Lakini jambo la pili na vile vile katika usomaji wa Qur'an, jambo la pili vile vile ni usomaji wa kujua maana yaliyomo ndani ya hichi kitabu cha Allah, kwa maana ya kwamba awe mtu anaitambua nini Qur'ani imezungumzia kuhusiana na sala, ni kipi ambacho Qur'ani imezungumzia kuhusiana na sala. Kwa hiyo afahamu fiqhi iliyomo ndani ya Qur'ani, fiqhi iliyomo ndani ya Qur'ani. Hivi huyu ambaye atakuwa anayo fiqhi ya kuelewa iliyomo ndani ya Qur'ani, basi atastahiki kuwa awe mbele. Lakini jambo lingine inapasa vile vile huyu, iwapo kwamba wapo watu hawa katika usomaji wa Qur'ani na kujua yaliyomo ndani ya Qur'ani, basi wanalingana, atakayefuatia ni yule ambaye ni mjuzi zaidi katika sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ujuzi vile vile wa sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kujua yale hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ambaye anajua hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, anajua ni ipi hadithi sahihi, anajua ni ipi hadithi dhaifu, anajua ni nini maana ya hadithi, anajua hadithi ambayo inafanywa kazi, anajua hadithi ambayo haifanywi kazi. Huyu mtu ambaye anajua haya anapaswa kwamba awe ni mwenye kutangulia kuliko asiyeyajua haya. Lakini vile vile anayejua fikhi iliyomo katika hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu wewe utakapokuwa unatekeleza ibada ya sala utakuwa unatekeleza ibada ambayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ameitekeleza. Kwa hiyo kupitia hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam utaweza kuifahamu vizuri sala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ukumbuke kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ametusisitiza akituambia kwamba sallu kama raaitumuni usalli, salini katika namna ile ambayo mnaniona mimi ninasali. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alifika mahala ambapo si tu kwamba anawaambia masahaba salini kama mnavyoniona ninasali, lakini alifika mahala Mtume sallallahu alaihi wasallam akasali akiwa juu ya mimbari ili masahaba ridwanullahi alaihim wamuone katika kila kitendo alichokuwa akikifanya. Kwa hiyo mtu ambaye atakuwa ameyahifadhi haya, ameyajua haya, akawa na fikihi yake, basi mtu huyu atastahiki kuwa awe ni wa mbele kutangulia kuongoza wengine. Kwa hiyo haya ni baadhi ya mambo ambayo yanapaswa kuzingatia. Lakini wapo kwamba itatokezea watu katika usomaji wao wa Qur'ani, na utambuzi wao wa Qur'ani, na katika usomaji wao wa Qur'ani na utambuzi katika usomaji wao wa sunna na utambuzi wao wa sunna wanalingana watu hawa, basi atakayetangulia baada ya hapo ni yule ambaye aliyetangulia kuhama kutoka katika nchi ya kikafiri kwenda katika nchi ya Kiislamu. Huyu ndiye ambaye atakayekuwa ni mwenye kuwa yeye sasa astahiki zaidi kuwa awe ni imamu, atakayeongoza yule ambaye anayesali naye.
Na upo uwezekano wa kuwa kwamba katika nyakati kama hizi hakuna hijra pengine ya mtu kuhama kutoka dola isiyokuwa ya Kiislamu kwenda katika dola ya Kiislamu. Hijra hizo pengine zisiwepo hijra za namna kama hiyo, lakini zipo hijra nyinginezo ambazo kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kwamba almuslim man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi walmuhajiru man hajara ma naha Allahu anhu, kwamba Muislamu akisawasawa, Muislamu madhubuti, Muislamu wa kweli ni yule ambaye Waislamu wenzake wamesalimika kutokana na maneno yake anayoyazungumza, hawauzi Waislamu wenzake, na vile vile vitendo vyake haviwauzi Waislamu wenzake. Huyu ndio tunamzingatia kwamba ni Muislamu wa kisawasawa. Muislamu wa kisawasawa si mujarrad wa kusema tu kwamba mimi ni Muislamu wa kisawasawa, lakini vile vile mfanya hijra wa kisawasawa ni yule ambaye anafanya hijra ya kuyahama yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyakataza. Kwa hiyo yapo kwamba kwa wakati katika nyakati kama hizi ambapo kwamba hakuna hijra ya kuhama kutoka eneo moja kwenda eneo lingine la kiibada kwa ibada, kwa maana kama kutoka katika eneo lenye machafu kwenda eneo ambalo linataa, basi ni yule ambaye ametangulia kutoka katika uasi kwenda katika taa. Mfano, tunaweza kukuta kwamba katika kuna baadhi ya watu huku nyuma walianza, hawakuanza katika taa. Allah Subhanahu wa Ta'ala kama ametupa taufiki sisi ya kukulia katika ujana wetu, utoto wetu katika ibada hiyo, ni kheri kubwa kabisa. Lakini kuna baadhi ya watu huwa mtu anaanza sasa kupata hima na hamasa za kutekeleza Uislamu wake, tayari ameshafikia baligh na kuendelea. Sasa yule ambaye aliwahi mapema zaidi, iwapo kwamba analingana katika yale tuliyozungumza kuhusiana na kitabu cha Allah na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi huyu ambaye ametangulia, kwa mfano aliyetangulia kuacha baadhi ya makosa ambayo kuwa akiyatenda, kuacha au mtu kuwa na iltizamu zaidi ya dini yake, huyu akatangulia kuliko mwingine, basi huyu ndiye ambaye atastahiki zaidi kuwa awe ni imamu, kuliko mwingine. Sifa nyingine ni hapo kwamba labda katika hayo analingana, wako sawa sawa, ni yupi ambaye atastahiki kuwa imamu? Baada ya hapo atakayestahiki kuwa imamu ni yule ambaye mwenye umri mkubwa zaidi. Mwenye umri mkubwa zaidi huyo atastahiki kuwa imamu. Kwa hiyo hizi ni baadhi ya sifa ambazo anapaswa kuwa nazo imamu ili awe ni imamu aliyetosheleza kikamilifu. Aliyetosheleza kikamilifu. Iwapo kwamba itatokezea baadhi ya nyakati, iwepo itatokezea baadhi ya nyakati utakwenda katika maeneo, kwa mfano labda watu wamechagua imamu na huyu akawa ni imamu anatosheleza kwa kiwango fulani cha kusoma Suratul Fatiha na namna ya kutekeleza ibada ya sala, lakini ikaonekana kwamba ana mapungufu fulani, baadhi ya mapungufu ambayo si mapungufu yanayoharibu sala. Wakisha kuwa watu wameamua kwamba huyo awe ni imamu wao, basi atabaki kwa imamu, japo kwamba yupo mwingine aliyekuwa bora zaidi. Ingawa tunasema kwamba huyu aliyekuwa bora zaidi ndio alistahiki kwamba awe imamu, lakini iwapo kwamba hakuchaguliwa yeye kuwa imamu kwa sababu moja au nyingine, kutokana na hali moja au nyingine ya jamii aliyokuwa nayo, basi bado tuendeleze kusali sala ya jamaa, na huyu ambaye alikuwa bora na abaki kuwa ni maamuma, na yule ambaye pengine angestahiki kwamba asingestahiki kuwa si bora zaidi, lakini sala yake ni sala ambayo inakubalika, basi abaki kuwa ni imamu, na huyu mwingine pengine aliyekuwa bora na atakuwa atahesabika kwamba ni maamuma. Lakini iwapo kwamba huyu mwenye sifa ambazo tumezielezea bora zaidi katika sifa hizo atakapokuwa imamu, huo ndio ukamilifu wa kumpata imamu ambaye mwenye sifa zinazohitajika. Sasa iwapo kwamba tayari tumeshampata mtu ambaye ni imamu na tukapata maamuma, ni namna gani watakavyokuwa wakisimama hawa watu katika sala? Watu katika sala watasimama katika hali ifuatayo. Iwapo kwamba maamuma atakuwa ni mmoja tu, basi atakachokifanya ni kusimama kuliani kwa imamu huyu mmoja. Iwapo kwamba imamu ni imamu na anafuata na maamuma mmoja ambaye maamuma huyo ni mwanamume, basi kitakachofuatia usimamaji, atasimama imamu na kuliani kwake atasimama maamuma. Kutaacha utofauti kidogo tu wa kisigino hichi mwisho wa mguu wa mtu utatangulia wa imamu kuliko huu wa maamuma kwa kiwango kidogo tu, kiwango kidogo.
Baada ya hapo imamu ataswalisha na huyu atazingatiwa kwamba ni maamuma. Na hili tunaliona pale ambapo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama siku moja kijana Ibn Abbas radhiallahu anhuma alipokuja akasali pamoja na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama nyumbani kwake, akakaa upande wake wa kushoto. Ibn Abbas alikaa upande wa kushoto wakati ni mdogo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamshika kichwa chake kwa nyuma na akamzungusha mpaka akaja akakaa upande wake wa kulia. Kwa hiyo hivi ndio utaratibu ulio kwa watu ambapo kwa pale ambapo itakuwa imamu na maamuma ni mmoja tu. Hii ni aina ya kwanza. Lakini wapo kwamba maamuma atakuwa ni zaidi ya mmoja, kwa maana ya kwamba wawili au watatu au wanne, basi kinachotakikana kukifanya ni kwamba maamuma watapanga safu nyuma ya imamu. Kwa hiyo imamu atakuwa mbele na maamuma atakuwa nyuma kwa kiwango ambacho wataweza kusujudu kama safu inayojitegemea. Kwa imamu atakuwepo mbele, mwanamume, imamu huyu ikiwa ni imamu mwanamume, na hawa wanaofuata ni wanaume, basi hapo wao watakaa nyuma yake imamu kama safu kuanzia wawili na kuendelea. Na wala si utaratibu unaopendezesha kama labda hakuna za udharura tu kwamba ikatokezea kwamba mmoja akakaa upande wa kulia na mwingine akakaa upande wa kushoto. La, hapana. Kinachotakikana ni kukaa nyuma, maadamu wako wawili ni kukaa nyuma kabisa ya imamu. Hili ndilo ambalo linatakikana. Hili Mtume sallallahu alaihi wasallama alilifanya kwa baadhi ya vijana ambao kama hadithi ambayo aliyopokewa na Sayyidina Jabir radhiyallahu anhu. Iwapo kwamba wanaosali ni wanawake, wanaosali ni wanawake. Hapo tulipozungumzia tumezungumzia wanaume. Iwapo kwamba wanaosali ni wanawake, sunna ya imamu wanawake ni kukaa katikati, na wao wakawa katika safu moja. Na imamu huwa hawatangulii maamuma zake. Imamu huwa hawatangulii maamuma zake. Wanakaa katika safu moja na imamu anakuwa yuko mbele. Hichi ndicho ambacho kinachofanyika. Wengine wanakuwa upande wa kulia kwake na wengine wanakuwa upande wa kushoto kwake. Na inapotokezea kwamba imamu ni mwanamume na maamuma ni mwanamke, basi anaposali imamu maamuma atakaa nyuma ya mwanamume, nyuma ya imamu, atakaa nyuma ya imamu. Na iwapo itatokezea katika swala hiyo kuna imamu, lakini wapo vile vile wanaume na wapo wanawake, utaratibu wa kukaa kinachofuata baada ya imamu itafuata safu au zitafuata safu za wanaume, zitafuata safu za wanaume. Na iwapo kwamba katika safu hizo wanaume kuna watu wazima na kuna watoto wadogo, zitafuata safu za watu wazima, halafu zitakuja safu za watoto wadogo wa kiume. Na iwapo kwamba kuna watoto wadogo wa kike, halafu zitafuatia safu za watoto wa kike, halafu ndio zitafuatia safu za watu wazima wanawake. Tuone hii sifa. Iwapo kwamba safu jamaa ni kubwa na jamaa hii inakusanya wanaume na inakusanya wanawake. Taban katika hali za namna hii imamu ni lazima awe ni mwanamume, imamu ni lazima awe ni mwanamume. Sasa huyu mwanamume atasimama safu kama upande kama imamu, lakini sasa katika kuwapanga watu wengine, itakayofuata baada ya hapo ni safu za wanaume, zitafuata safu za wanaume. Zikimalizika safu za wanaume watu wazima, kama kuna watoto wadogo basi itafuata safu zao watoto wadogo kwa kadiri ya idadi yao. Baada ya hapo, yapo kwamba kuna safu za watoto wadogo wa kike, baada ya safu za watoto wadogo wa kiume zitafuata safu za watoto wadogo wanawake, zitafuata safu za watoto wadogo wanawake, na baada ya hapo ndio zitakuja safu za watu wazima waliokuwa wanawake. Na Mtume sallallahu alaihi wasallama alisema kwamba khairu sufufi rijal awwaluha, safu bora kabisa za wanaume ni zile za mwanzo za mbele, na khairu sufufi an-nisa'i akhiruha, na safu zilizokuwa bora kabisa kwa wanawake ni zile zilizokuwa mwisho kabisa. Kwa hiyo huu ndio utaratibu na mpangilio wa uswaliji wa jamaa kwa upande wa iwapo kwamba kutakuwa ni watu ni mtu mmoja au watu wawili na kuendelea, Au ni watu wengi zaidi, ni watu wengi zaidi. Kwa hiyo tunachokizingatia ni cha kwanza, nani imamu? Imamu yako kwamba kuna wanawake na kuna ni wanaume, bila shaka imamu ni mwanamume, na iwapo kwamba mwanamume huyu anamswalisha mtu mmoja, atakaa kuliani kwake, atakaa kuliani kwake. Na iwapo kwamba anawasalisha watu zaidi ya mmoja, watakaa nyuma yake, safu nyuma yake. Na iwapo kwamba atasalisha watu wanaume na wanawake, basi utaratibu ni kwamba baada ya imamu zifuate safu za watu wazima wanaume, na baada ya hapo kama kuna watoto wadogo wa kiume ndio zifuate safu za watoto wadogo wa kiume, na baada ya hapo zifuate safu za watoto wadogo wanawake, na baadaye zifuate safu za watu wazima ambao ni wanawake. Hii ni utaratibu wa upangaji wa safu kwa na hali zote ambazo tulizozungumzia. Kitu kingine ambacho tunapaswa kuzungumzia hapa ni maeneo ambayo baadhi ya watu huwa wanajiulizia. Inapotokezea kwamba mtu imamu anasali msikitini na yeye yuko nyumbani kwake, tunasema kwamba hata kama nyumba yako ina ukaribu wa namna gani, haufai wewe uliyepo chumbani kwako kumfuata aliyeko msikitini. Haifai wewe ulipo nyumbani kwako kumfuata aliyeko msikitini, hata kama iwapo kwamba unasikia sauti yake, iwapo kwamba unasikia sauti yake. Ama iwapo kwamba atatoka mtu ndani ya nyumba yake, atakuja kukaa msikitini, na japo kwamba msikiti huo pengine umejaa hadi umefikia kwamba watu wengine wanasali nje, akaunga nje, maadamu anamsikia imamu yake, basi hapo itasihi kumfuata imamu huyo, itasihi kumfuata imamu. Jambo lingine hapa la kuzingatia ni kuwa inafaa kwa mtu ambaye anasali faradhi kumfuata mwenye kusali sunna. Inafaa mtu ambaye anasali faradhi kumfuata anayesali sunna. Mfano labda imetokezea kwamba mtu alishasali lakini akaja msikitini akawakuta watu wanasali, basi na yeye anatakikana asali, na kwake itakuwa ni sunna na fardhi alishasali, lakini nasihi. Na hivyo hivyo katika sala nyinginezo, aliyekuwa anasali sunna anaweza kumfuata anayesali faradhi, na anayesali faradhi anaweza akamfuata anayesali sunna, na hili ni jambo ambalo kwamba halina tatizo, kama ambavyo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati wake alikuwa Sayyidina na Muadh bin Jabal akisali pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini baada ya hapo akaenda kuwasalisha watu katika eneo lake. Vitu vingine vya kuzingatia hapa, Mtume sallallahu alaihi wasallam akituambia kwamba innama ju'ila al-imamu liyutamma bi, kwamba imamu amewekwa ili afuatwe, imamu amewekwa ili afuatwe. Hili ni kitu cha kuzingatia sana wakati wa kutekeleza sala ya jamaa, kwamba siku zote imamu anafuata, na si imamu kwamba anafuata mtu, lakini yeye ndio anafuata. Kwa hiyo sheria inatutaka kwamba maamuma wakati wote awe anafuata maelekezo ya imamu au matendo ya imamu. Imamu akisema Allahu Akbar, ndiyo inampa fursa sasa maamuma naye kusema Allahu Akbar. Imamu akienda kwenye rukuu, baada ya kwanza kwenda kwenye rukuu, ndiyo kunampa fursa sasa maamuma naye aweze kwenda kwenye rukuu, na hivyo hivyo katika vitendo vyake vyote vile vile vile. Na suala la kumtangulia imamu limeharamishwa mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallama alifika mahala akasema hivi haogopi yule ambaye ananyanyuliwa kichwa chake kabla ya imamu kutoka kwenye rukuu, ananyanyua kichwa chake kabla ya imamu, kugeuzwa uso wake au kichwa chake kuwa kama kichwa cha punda, au sura yake ikawa kama ni sura ya punda. Mtume sallallahu alaihi wasallama amesema haya kutahadharisha juu ya swala zima la kumtangulia imamu. Ama ikitokezea kwamba mtu imetokezea akamtangulia imamu kabla hajaenda, kwa mfano akaenda kwenye rukuu kabla imamu hajaenda kwenye rukuu, basi kinachotakikana, anatakikana kwamba huyu mtu arudi kwenye kisimamo, halafu amfuate imamu akiwa tayari imamu pale ambapo imamu anakwenda katika rukuu. Kwa hiyo tunachotakikana siku zote tuhakikishe kwamba tusije tukamfuata tukamtangulia imamu katika vitendo vyetu vyovyote vile. Na ikitokezea kwamba vimetokezea kwa bahati mbaya kumtangulia imamu, basi tunapaswa kwamba turudi ili tumpe nafasi imamu atakapokwenda katika kitendo kinachofuata na maamuma aweze kumfuata. Hili ni jambo ambalo kwamba ni la msingi. Swala kipengele chengine hapa ambacho ukijitokeza baadhi ya wakati masuala yake kusema kwamba iwapo kwamba imetokezea kwamba mtu amesali na imamu lakini akaja akagundua kwamba kumbe imamu hakuwa tahara. Hili linalotakikana kuzingatia, kauli ambayo tunaichagua ni kuwa iwapo kwamba huyu mtu ambaye alisali na imamu, amesali na imamu, iwapo kwamba ametambua kwamba imamu wake hana tahara katikati ya swala, akiwa ndani ya swala, basi swala zao zote zitakuwa zimeharibika. Swala zao zimeharibika, na anatakikana kwamba huyu achukue aanze upya, au imamu aende akachukue udhu, baada ya hapo aje na tahara, baada ya kuchukua tahara ndio aje waanze sasa kusali upya. Ama ikitokezea kwamba wamesali na wamemaliza kusali na ikawa bado wako hapo hapo katika swala, wamechukua hapo hapo katika swala, bado hawajatawanyika, hawajaondoka, ikagundulika kwamba imamu naye imamu ni hivyo kwamba imamu akakumbuka wakati huo kwamba jamani, kumbe nimesali bila udhu, basi pia hapa tunawataka kwamba hawa waliosali pamoja na imamu huyu warudie swala yao. Ama iwapo kwamba tayari walishaondoka na wakaingia katika shughuli nyingine, basi insha Allah tunasema kwamba swala ya imamu itakuwa imebatilika, lakini swala za maimuma insha Allah zitakuwa ziko sahihi. Hili ni jambo ambalo la kuzingatia kwa sababu limekuwa likiulizwa baadhi ya nyakati swala la namna kama hiyo. Kwa hiyo hili ni baadhi tu ya mambo ambayo tumependelea kwamba tuwe ni wenye kuyazungumzia kwenye kipengele hichi cha uimamu na maamuma, baada ya kuzungumzia kuhusiana na swala ya jamaa na umuhimu wake. Kwa hiyo hichi ni kitu ambacho kwamba kinachotakikana kukizingatia kwa umakini wakati wa kutekeleza ibada ya swala ya jamaa. Tuzungumzie kuhusiana na nyuzuru au swala za watu wenye nyuzuru, watu ambao wana dharura fulani, mfano labda ugonjwa au safari au kumetokea hofu katika eneo. Sasa swala zao wanatekelezwa kinamna gani? Tulizungumzia kuhusiana na kikawaida mtu anatakiwa itekeleze ibada ya sala hali ya kuwa amesimama. Waqumu lillahi qanitin, simameni kwa ajili ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala hali ya kuwa ni wenyenyekevu. Na idha qumtum ila salati, mtakaposimama kuiendea sala, kutekeleza ibada ya sala, basi mnatakiwa mtekeleze haya ambayo mnatakiwa kutekeleza. Kwa hiyo kikawaida sala inatakiwa, sala ya fardhi haisihi kwa mwenye uwezo isipokuwa aitekeleze hali ya kuwa amesimama. Hii lazima tuliangalie kama tulivyozungumzia kuhusiana na sharti ya sala. Swala ya fardhi lazima isaliwe mtu akiwa amesimama. Sasa lakini inatokezea wakati ambapo mtu hawezi kusimama. Je, atasali vipi? Sasa sheria ya Kiislamu ina utaratibu, ina mwongozo, na siku zote inachunga hali na mazingira ya mtu, Na Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuambia kwamba fattaqullaha mastata'tum, mcheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, muogopeni Allah Subhanahu wa Ta'ala upeo wa uwezo wenu. Uwezo wenu pale unapofikia ndipo ambapo unapotakikana kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. La yukallifu Allahu nafsan illa wusaha. Allah Subhanahu wa Ta'ala kiutaratibu wake hamkalifishi mja isipokuwa jambo ambalo limo ndani ya uwezo wake. Hichi ni kitu cha kuzingatia. Sasa inapotokezea kwamba mtu anataka kutekeleza ibada ya sala lakini kwa bahati mbaya hana uwezo wa kusimama, basi sheria ya Kiislamu nayo inaelekeza. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameelekeza kwamba nasali mmoja wenu hali ya kuwa amesimama, iwapo atashindwa kusimama basi na asali hali ya kuwa amekaa, na iwapo atashindwa kuswali akiwa amekaa basi na asali akiwa amelala Ubavu. Yote haya tumeelekezwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo mtu asili ni asali akiwa amesimama, na iwapo kwamba atashindwa kusimama basi atasali akiwa ameketi, na akitoweza kusali akiwa ameketi basi atasali hali ya kuwa amelala ubavu na uso wake ukiwa umeelekea kibla. Huu ndio utaratibu kiutaratibu kiujumla. Sasa inatokezea hasa katika zama za leo tulizokuwa nazo ni kuwa inafika mahala ambapo kwamba mtu anasali hawezi kusali kwa kusimama. Kwa hiyo anaweza kusali akiwa anakaa, lakini anapokuwa amekaa ana uwezo wa kurukuu, ana uwezo wa kusujudu. Huyu inampasa kwamba asujudu na inampasa arukuu na inampasa asujudu, inampasa arukuu na inampasa asujudu. Kwa hiyo hivi atakachoshindwa kukifanya ni kile cha kusimama, lakini atarukuu. Atarukuje? Atarukuu maadamu hawezi kusimama, basi atarukuu kwa kuinama kidogo, kiwango ambacho kwamba ni kuashiria kurukuu, na baada ya hapo atarudi kwenye kitako chake, na baada ya hapo atakwenda kwenye kusujudu, atakwenda kwenye kusujudu. Na hapa tunapasa kuzingatia sana sana. Leo hii kuna watu wengi ndugu zetu katika imani wana tatizo la migongo, uti wa mgongo huu, hawawezi kusimama, wanashindwa kusimama. Lakini watu kama hawa wanakuwa wanao uwezo wa kurukuu, na wakati mwingine anao uwezo wa kusujudu mtu, au wakati mwingine mtu anakuwa miguu inamuuma, anashindwa kusimama. Akifika msikitini anachukua kiti anakaa, anachukua kiti anakaa, hawezi kusimama. Baada ya hapo anapokuja sasa anarukuu hali ya kuwa amekaa, anasujudu hali ya kuwa amekaa. Hili si sahihi ndugu zangu, si sahihi. Kinachotakikana, maadamu huwezi wewe kusimama, lakini unaweza kurukuu, unaweza kusujudu, hivi vinakulazimu vitekeleze na wala usivifanye kwa ishara, usivifanye kwa ishara. Kwa hiyo ikitokezea kwamba mtu hana uwezo wa kusimama lakini ana uwezo wa kukaa, asikae juu ya kiti, asikae juu ya kiti. Msikitini sasa hivi kuna viti vingi baadhi ya misikiti. Mtu akifika anavuta kiti chake anakaa, anavuta kiti chake anakaa. Mwingine hawezi kurukuu lakini anakaa juu ya kiti, hali ya kuwa kusimama anaweza. Huu utaratibu lazima tuwe makini sana, kwa sababu kinyume na hivyo tutakuwa tunaswali hali ya kuwa hatusali. Iwapo kwamba una uwezo wa kusimama lakini huwezi kuinama kwa maana ya kurukuu, basi kaa. Kama utaweka kiti basi hakikisha kwamba unafanya unasimama. Baada ya kusimama, unapokuja kwenye kurukuu ndio utakaa sasa urukuu kwa ishara, urukuu kwa kuashiria kwa kiwango ambacho unaweza, lakini kisimamo wewe umekitekeleza. Na unaposujudu huwezi kusujudu, basi utasujudu. Lakini ambaye kwamba hawezi kusimama lakini kurukuu anaweza, kusujudu anaweza, huyu asisali juu ya kiti, asali akiwa ameketi chini ya ardhi, katika ardhi. Sasa hapa atasali akiwa ameketi. Baada ya kushakumaliza kisomo au kumfuata imamu, atakwenda kwenye rukuu, atarukuu na atasujudu kama kawaida ya sujudu, sawa sawa. Baada ya hapo akimaliza atarudi, kwa sababu kusimama ataweza, hawezi, atakaa. Kwa hiyo viti hivi, viti tulivyokuwa navyo tuvitumie kwa mujibu wa sheria na utaratibu wa sheria ya Kiislamu. Tusizitumie tu kama ambavyo wanatumia watu wa dini nyingine. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo kwamba vya kuzingatia. Na iwapo kwamba mtu anashindwa kabisa kukaa au kusujudu, kukaa au anashindwa kusimama au kukaa, huyu atasali hali ya kuwa amelala. Na ulalaji wa mwanzo ni kulala ubavu wako wa kulia unalala hali ya kuwa umeelekea kibla, utalala hivyo, utaitekeleza ibada ya sala kwa kuashiria kila nguzo kwa wakati wake na namna yake. Hiyo ndicho kinachofanyika. Iwapo kama unashindwa kulala hivi, basi utalala chali, utalala chali na utatekeleza ibada yako hali ya kuwa umelala. Ndugu zangu katika imani, ibada ya sala huwa haina udhuru wa kwamba mtu aache kusali. Hakuna udhuru wa kwamba mtu aache kusali, isipokuwa udhuru ni wa watu wachache, na zaidi kwenye akina mama wanapokuwa katika ada zao.
Ada zao na baadhi ya matukio maalum kama vile kujifungua. Lakini hakuna mtu, hali yoyote uliyokuwa nayo wewe unalazimikiwa na sala maadamu akili bado unayo, maadamu akili bado unayo. Kwa sababu baadhi wakati sisi, mtu katika wakati ambao ni muhimu zaidi kuwa karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala, mtu anaacha kusali, anaacha kusali kwa sababu yeye ni mgonjwa, yeye ni mgonjwa, anaacha kusali. Anajua ugonjwa huu unaweza ukapelekea kifo. Unaachaje kusali wakati wewe uko mzima, una afya, unamwelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala, unamnyenyekea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo hii imefika wakati ambapo kwamba unaweza ukafika, kuna alama za kuweza kufikwa na kifo, wewe unaacha kusali. Unatakaje uje ufikwe na umauti hali ya kuwa husali? Unasema kwamba ni mgonjwa. La, swala hii swala haikuepuki wewe kwa sababu ya ugonjwa wako. Ugonjwa wako, maumivu yako yanayokupata, vyote hivi vinakulazimu kwanza uweze kuitekeleza ibada ya sala. Bado sala inakulazimikia maadamu akili ipo. Maadamu akili ipo. Kwa hiyo mara nyingi sana watu huwa tunaacha kusali katika mazingira ya namna hii, na wakati ni wakati muhimu zaidi wa mtu kuelekea kwenye sala. Kuelekea kwenye sala. Sababu sala ni silatu baina al-abdi wa rabbihi, ni fungamano kati ya mja na Mola wake. Na wewe sasa hivi upo katika ugonjwa, ugonjwa ambao haukuwezeshi hata kusimama, haukuwezeshi kurukuu, haukuwezeshi kusujudu. Ugonjwa huu ni ugonjwa ambao ni hatari, unaweza ukafikwa na umauti. Inakuwaje ndugu yangu wewe Muislamu unaacha kusali? Inakuwaje unaacha kusali? Usiache kusali. Usiache kusali. Hupasi kuacha kusali hata iwapo kwamba wewe huwezi kutikisa chochote kile, lakini akili yako ipo sahihi, akili yako ni salama, bado unawajibikiwa na sala. Unaweza kufika mahala ukasali kwa ishara ya jicho, na hata ikiwa jicho pia halifanyi kazi, basi usali kwa akili yako iliyomo katika kichwa chako kwamba wakati huu sasa ni wakati wa dhuhuri, ninasali swala ya dhuhuri, lakini hakuna chochote kinachotikisika isipokuwa ni akili yako peke yake, lakini bado wewe unamwelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hili ni jambo la msingi sana ambalo wakati mwingine huwa linatupita. Mtu akiuma anaona kwamba kuuma ni sababu ya kuacha sala. La, hapana, kuuma si sababu ya kuacha sala, bali inatakikana hata inapofika mahala mtu pengine wakati mwingine unapoteza fahamu, mtu anapoteza fahamu, anaumwa lakini anafika mahala anapoteza fahamu. Ikitokea kupoteza fahamu kwa siku kadhaa, utakapopata fahamu, kumbuka sala, kumbuka sala. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliumwa mpaka akafika mahala ambapo kwamba baadhi wakati anapoteza fahamu, lakini alipokuwa akizinduka anaulizia kuhusiana na sala. As-sala as-sala wama malakat aymanukum. Sala sala, ndugu zangu katika imani, sala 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 si ibada ambayo inampasa mtu, inampa fursa mtu kuiacha katika mazingira yoyote ile. Hakuna kuacha kusali ndugu zangu katika imani. Kwa hiyo tuitekeleze ibada ya sala. Ikitokezea tumesema kwamba mtu anapoteza fahamu masiku matatu, manne, matano, atakapozinduka na asali sala iliyopo mbele yake. Ama iwapo kwamba atapoteza fahamu kwa masaa na hata pengine siku, itakapotokezea anapata fahamu, basi na atekeleze ibada yake ya sala, aitekeleze ibada yake ya sala. Na iwapo kwamba ni katika muda kama huu mfupi, hata sala zake ambazo zilizompita hizi kwa muda mfupi azilipe hizi ibada zake, azilipe ibada hizi, na azilipe kwa sababu ni jambo ambalo linamwajibikia na limweka yeye salama kumwelekea Mola wake mtukufu, ndugu zangu katika imani. Kwa hiyo tusije tukaupa fursa ugonjwa ukatufanya kwamba tuache sala. Si sababu ya kuacha kwetu kusali, si sababu ya kuacha kwetu kusali. Iwapo kwamba mtu katika hali hii za ugonjwa, iwapo kwamba mtu atakuwa anapitwa na anafikwa na sala, unampa uzito sana kutekeleza ibada hiyo ya sala kutokana na hali zake za kiugonjwa kiasi ambacho zinamfanya pengine kuwa na uzito, basi anaweza akachukua ruhusa mtu huyu ya kuzikusanya baadhi ya sala. Baadhi ya sala akazikusanya, hata pale inapofika mahala ambapo kwamba mtu anahitaji kusaidiwa kuchukua udhu, basi akishachukulishwa udhu wakati wa dhuhuri, basi na asali ya dhuhuri na laasiri kwa wakati mmoja, asali adhuhuri na laasiri kwa wakati mmoja, na hivyo hivyo achukue udhu asali sala ya magharibi na isha kwa wakati mmoja, ima asali katika sala ya dhuhuri na laasiri katika wakati wa dhuhuri, Au aicheleweshe adhuhuri aje isali pamoja na sala ya alasiri. Au anaweza akafanya vile vile kitu ambacho kinaitwa kwamba jamu suri, kwenye sura ya kukusanya, kwamba asubiri aisali swala ya dhuhuri mwisho wa wakati, halafu asali ya dhuhuri alasiri mwanzo wa wakati, au hata aichukue adhuhuri aisali ndani ya wakati wa alasiri pamoja na kukusanya. Kwa hali za namna kama hii ataruhusika kufanya hivyo. Hivyo hivyo swala ya magharibi na swala ya isha, anaweza akaswali swala ya magharibi na isha wakati wa magharibi, au akaswali swala ya isha na magharibi wakati wa isha. Lakini hapa hakuna kupunguza kwa sababu hiyo, kwa sababu ya ugonjwa. Ugonjwa haumpi mtu fursa ya kupunguza swala, akaswali swala za rakaa 4 akaziswali rakaa mbili mbili. Hapana, inampa ruhusa katika hali hizo zinazokuwa ni ngumu, basi inampa ruhusa ya kuweza kuzikusanya swala hizi mbili mbili. Kwa hiyo akaswali katika nyakati kuu tatu, akaswali katika wakati wa dhuhuri swala mbili, au wakati wa alasiri swala mbili, akaswali wakati wa magharibi swala mbili, au akaswali wakati wa isha swala mbili, na akaswali wakati wa asubuhi swala moja asubuhi. Kwa hiyo hizi ni nyakati ambazo kwamba atakuwa anatekeleza, au ni ruhusa ambazo kwamba anaweza akazipata mtu, lakini asiache kuswali. Na iwapo imefika mahala ambapo kwamba kuna uzito kutumia maji, basi ataacha kutumia maji na badala yake atatayammamu kwa mchanga na atajifutia uso wake na mikono yake au viganja vyake viwili, na ataendelea kutekeleza ibada ya sala. Kwa hiyo hivi ni vitu vya kuzingatia sana pale ambapo mtu atakuwa yupo katika hali ya udharura. Tugusie vile vile dharura nyingine katika hali ya namna hii, nayo ni dharura ya safari. Dharura ya safari. Ndugu zangu katika imani, Uislamu ni dini ambayo imejengewa katika uwepesi, kama Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyotuambia kwamba yuridu Allahu bikumul yusr wala yuridu bikumul usr. Allah Subhanahu wa Ta'ala hakutakieni uwepesi na wala hakutakieni uzito. Na dini hii ad-dinu yusr, ni dini ambayo ni nyepesi, na mtu yoyote yule hapaswi kuitia uzito, kwa sababu akiitia uzito hii dini itamshinda, kwa sababu tabia zake ni dini ambayo ni nyepesi. Sasa Uislamu umempa ruhusa vile vile mtu ambaye ni msafiri. Mtu ambaye ni msafiri, safari ambayo inazingatiwa kwamba ni safari, safari ambayo inazingatiwa kwamba ni safari, safari ambayo inazingatiwa kwamba ni safari. Na safari inayozingatiwa ni safari ni ile ambaye unapoondoka unasema kwamba mimi ninasafiri. Kwa sababu baadhi wakati sisi huwa tunasema kwamba safari, mtu anatoka kwenye eneo pengine la kilomita 5, 15 au 20, anasema kwamba hii nayo ni safari. Tunaposema tunakuuliza tu, wewe unaondoka, unapoondoka nyumbani kutoka eneo lilo ulilopo hilo kwenda eneo hilo, unasema kwamba unaaga kwamba mimi nina safari, au unasema naenda sehemu fulani. Ikiwa wewe unasema kwamba nasafiri kikawaida, si jambo la kulazimisha, la, ni jambo la kusema kwamba mimi naondoka ninasafiri. Unaondoka nyumbani unasema kwamba nasafiri, kiasi ambacho kikawaida msafiri, kila msafiri huwa na maandalizi ya safari, huchukua mahitaji ya safari. Iwapo kwamba unasema hivyo kwamba mimi ni msafiri, basi tunakukubalia ni msafiri na unapata ruhusa ya safari. Safari ambazo kwamba unapata ruhusa ya ruhusa za safari ni safari ambayo ni halali, safari ambayo ni halali. Ama safari ya haramu huna haki ya kutumia ruhusa. Na safari ya halali ni ile safari ya wajibu, na hii ni safari ya halali ambayo kama mfano safari ya kwenda kuhiji ni wajibu. Kwa hiyo hii ni halali, ni safari halali. Au safari ambayo ni mamdubu, ni sunna, ni safari ya sunna. Hii nayo ni safari ambayo inakubalika, ni safari ambayo inahimizwa. Kwa mfano safari ya hija, lakini hija ambayo si hija ya wajibu, au umra ambayo si umra ya wajibu. Safari ya namna hii ni safari ambayo nayo unapata fursa ya kuchukua ya kutumia ruhusa. Lakini kuna safari nyingine ambayo ni safari hasa ni safari mubaha, safari ya yani halali, safari ya kibiashara, safari ya kimatembezi ambayo matembezi yao ni anakubalika kisheria. Yote hii ni safari ambazo ndani yake unaweza kutumia fursa au unaweza kutumia ruhusa za msafiri. Ama safari ambayo kwamba ni safari ya kimaasi, hii haikubaliki. Kwa mfano mtu anatoka eneo moja kwenda eneo lingine, lakini anatoka kwenda kucheza kamari, hiyo hataruhusiwa kupata Ruhusa. Kwa hiyo safari hiyo itakavyokuwa masafa yake inaruhusu kuitwa safari. Huku nyuma wanawazuoni waliangalia kwamba safari inazingatiwa kwamba ni safari, ni ile safari ambayo inampa mtu, inamtumia mtu, mtu anatumia muda wa kutoka asubuhi mpaka jioni kusafiri na asubuhi mpaka jioni. Kwa maana ya kwamba siku mbili walikuwa wanasafiri asubuhi mpaka jioni wanapumzika, asubuhi mpaka jioni wanapumzika. Ikifika kiwango hichi basi ikizingatiwa kwamba ni safari. Inshallah tutakuja kulikamilisha somo hili katika kipindi chetu kinachofuata biidhnillahi taala. Mpaka wakati huo niwage kwa kusema subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik.